Na t-shirt mbaya, mnaona venye zinakaa poa. So I hope mko sawa, I hope mko sawa watu wangu. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you're my good people, watu wangu. And kitambo zile maenzi zangu za ministry, zile enzi zangu za kufanya kitu inaitwa Refill Ministries. Kuna kijana mmoja hapo tuliongeaga kitu moja extreme sana, kitu deep, na wazazi wake walini thank sana juu life ya huyo boy nilimsaidia ikaturn around. Huyu jamaa alikuwa borderline kutaka machali na kutaka kuwa demdem. Na siku moja nikakuwa bold enough, nikamuuliza, "Hey, buda, ni aje hizi ma lips bana umezichapa excessively, na naona ni kama hiyo si mafuta, karibu ikae lipstick, na venye nimekuwa nikikuona ukivaa saa zingine bana, kunaenda aje? Na pia venye unaongelesha maboys, kwani wewe ni wa Kinyambis?" Nilimuuliza straight up. Mayouth walikuwa mimi, ukiniletea ukaniambia nikuje ni work na youth yako for a whole 4 months, ukinipatia ngiri 20 nitakam nifanye hivyo, watakuwa changed. Hiyo ni kitu nilimaster, na hiyo ndio ilifanya Refill Ministry ikakuwa so successful. So nikamuuliza ni aje, kwani haukuwaga hivi mbeleni? Story yako ni aje? Kwani umebadilisha mbao, umeamua Kinyambise nini? Sa hiyo namuongelesha na kizungu inaenda kukaya huku, ndio tukutane kwa ground moja. Kizungu yake kidogo ni ya huku, kidogo ni ya Kenya, amegrowia huku. Tukaongea deep, tukaongea deep, akaniambia, "Ah, no manze, kidogo mi feel hivi," but ili take time kabla anze kuji open up. Mi feel saa zingine ka demdem, ninataka ka masculine energy kaniangalie, ka take care of me or something. Nikamuuliza, ulianza kufeel hivi lini? Akaniambia, "Kitambo kitambo." Nikamuuliza maswali. Day one alianza kulia kabla tuanze kuongea na yeye kabisa vitu deep, kabla nikam na solution. Day one alianza kulia. Nikamwambia, "We relax, relax. Hizi story, by the way, sitaambia madhe ama anything, trust them with me. Na by the way, huyo msee aligrow up kuwa kitu ya maana sana, but tuendelee." Kamwambia, "Usijali, hizi ni mi na wewe." Akasema sawa. A wiki kapita hivi, wiki kupita, akakubali tena. Alikuwa nakataa kupatana na mimi, ananihepa hepa saa zingine. Tukaenda kuprako at one point, tukapatana na yeye, tukajipata bado tuko tumeongea na yeye pamoja, na bado alikuwa kidogo na zile characteristics. Nikamkalisha, nikamwambia, "Leo ni aje, uko ready tuendelee na ile story?" Akaniambia eh. Nikamuuliza, "Unajua last time nilikuuliza hii story ilianza aje, ukanizungusha juu lazima tu find out hii cause ni nini imecause hii kitu, juu haukuaga hivi. Kuna watu haukuaga hivyo kutoka wakuwe wadogo, but we haukuaga hivi, na si like ile direction unaenda. As a matter of fact, si like." Jamaa akaniuliza, "Sam, you wanna know, huh? You wanna know?" Akatumia ma cuss words hapo, nikamwambia, "Yeah, I wanna." Hata mi nikatumia cuss words ka yeye ndio tu relate. Tukakuwa ground moja.
Ndio akanipatia story moja, akaniambia, "Sam, ni hivi. Kuna time fulani nilikuwa napewa simu nikiwa mdogo na madhangu. Madhangu alikuwa busy sana. Saa zingine ananiacha kwa nyumba na baki tu na simu, lakini simu ilikuwa ya kunidanganyilia ndio ni make sure nime keep cool, nime keep calm. Alikuwa najua nikibaki tu na simu, basically iPad na internet, hiyo ndio naita simu, nitakuwa tu sawa. Na ni kweli, mi nilikuwa nashinda nikicheza video games. But at one point niliona ka pop-up fulani kametu sema hi from one of those games, hi maliwa na chat box. Wakaanza kuongea na mse fulani mwenye hata hajui nini. Unajua hizi game mnacheza na watu wamjui. Akaanza kuongea naye, akaanza kuongea naye, akamwambia, "Social media yako ni gani?" Akamwambia, "Mimi nina ka Instagram lakini kako chini ya waba, huwa ninaingia, nikiingia nina login, nikilogin na cheki kenye na cheki, alafu nina delete app ndio madhe asipate." Jamaa akamwambia, "Sawa, ingia." Wakaanza chat chat, kaanza kumwambia ni aje, mi ninaweza kakupatia magames kaa hizi, unaweza kama tucheze hizi game pamoja, mi ni neighbor yako, nini nini, mi ni hivi, mi ni vile. Alipewa mapromises. Kijana yenyewe alipewa mapromises, akasema, "Sasa na kuhepa, ninaweza hepa aje kwa nyumba? Sina hata ride." Jamaa akamwambia, "Mimi nina gari, hata nitakukujia, usijali." Jamaa siku zikaenda hivi wakiongea na huyu jamaa mwingine. Oh, alianza kuongea Instagram, akimaliza nayo anaidelete. Imagine una delete app yako na kuirudisha every other day ndio uongee na mtu na madhi asijue. Kidogo tu hivi jamaa akakubali akuja kuchukuliwe, waende wakule ice cream, alafu waende wacheze ma video game pamoja physically. Alikuwa convinced huyu tu ni jamaa mpoa, anapenda video games, ni jamaa ako na job na ako kaa 18 19 years, ni venye tu ni older than him kidogo. Huyu jamaa alikuwa around 15 at that time. Kaona this is my mate na ako na gari, siniache anichukue. Prp, akachukuliwa kidogo, games, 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 akarudishwa home kidogo. Next time supermarket, sijui wapi, kwa mall nini, amebaiwa game mzima na huyu kijana. Kijana anakaa 18 lakini alikuwa older. Kidogo siku moja wameanza kukula hapo kukula hapo, jamaa wangu amekuwa dizzy, kuwa dizzy, amelala. Kumbe aliekewa kakitu na huyu msee, amelala yake deep, akulala for long, lakini aliamka. Kuamka, ai, anasikia manyu ni aje. Alisikia ni kama manyu imechange. Watu wangu, kumbe alisondekwa manyu ka amelala. Alirudi home na akalenga story, akalenga story. Do you know, alichukuliwa tena na tena mpaka this time akajua kuna mtu huyu jamaa alikuwa anamfanya kitu manyu, mpaka akadanganyiliwa, akaanza kusiandwa manyu akiwa nomo. Kijana alidanganyiliwa na pesa na video games na nini, ndio ujue kijana wa 18 saa zingine ya jamachua. Amedanganyiliwa mpaka amekuwa demu wa huyu chali. Ndio one time huyu jamaa aliumizwa. Huyu saa jamaa wa 15 years old aliumizwa kidogo. Kuumizwa hii akaogopa, akalenga akaamua huyu jamaa staki stori zake, akacome into his senses. Do you know huyu jamaa alicome into his senses, akaona, he, hii kitu ninafanyiwa si mzuri, madhe hajajua video game, anasema yeye ameborrow kwa beshte yake.
In which it ilikuwa common, walikuwa nashinda huko na mabeshte. But kumbe kuna kijamaa kilinfiltrate life yake through simu na akaanza riada manyu. Hey. Hii story sikuwa naamini, ninaambiwa first hand. We eventually jamaa alicome into his senses, haikuenda mbali sana. Thank God hakuintroduciwa kwa drugs ama nini, but hii kitu later on ilianza kumfuata. Do you know, by the time amegonga 18 alikuwa nikaa anataka kusia ndoa manyu. Unashindwa, kwani manyu mtu ako na nyege? Ni noma noma. Ai, nika alikuwa nataka kusia ndoa manyu, but akaniambia amekuwa akiresearch, anaona kuna huyu jamaa alikuwa amempatia masculine energy so much, na yeye alikuwa ameembody the feminine energy, na huyu jamaa alikuwa so nikaa mwili yake ina crave hiyo masculinity upon him guy. Hey. Na akaniambia ni kitu yani anataka nimuombe sana juu ya hiyo story. And you know what, eventually alienda pameshare na a few other guys, nikaa hakujali hii kitu isonge. Nikaendelea kumuongelesha, nikaendelea kumuongelesha, nikamwambia hii situation ikikuwa mbaya, we make sure unanipigia simu, nina kuadvise, tuna pray pamoja, vitu kaa hizo. Mara zingine namtuma tu kwa madem mabeshte wangu wanaombewa nini. Nika make sure nimemsurround tu na marafiki wazuri, mademu wapoa. Kabla nijue been this been that, nilio notice huyu jamaa amepata mshikaji. Alafu siku moja nikamuuliza, ni aje? Ile story umefikisha wapi? Ananiambia hiyo TZ, mtu wangu, hiyo TZ, hiyo TZ, hiyo ni testimony tu. Jamaa atakona alienda kuwa na dem, alienda kuwa na job, akakuwa kitu fulani hapo, akagraduate, akakuwa kitu fulani hapo senior sana, senior sana kwa kampani yao. Jamaa alienda pame succeed na akaponyoka. But hii ni kesi moja, na hii ni kesi ya jamaa mmoja mwenye alikuwa na courage enough kuniongelesha. Imagine kama hangeniongelesha. Huyu jamaa maybe angejipata tena kwa hizo shimo, ajipate maybe yeye pia anajiinvolve na hizo vitu, ana involve watoto wengine wadogo na hizo vitu. Hakuwahi ambia mtu, na alisema hatataki kuwahi sikia hiyo kitu imeenda out there ovyo ovyo. But eventually aliheal so much. Do you know siku hizi anaitoa ka testimony. Anaitoa ka testimony kwa church. We? So not long ago niliongea na huyu jamaa, akaniambia amesaidia watoi wengi sana, na kuna wengine amesaidia mpaka akarusha hao watu jela. Yeye hakuwahi, huyu jamaa alimsodomize, hakuwahi shikwa, hatukuwahi mpata. Hata huyu jamaa alikuwa anasema hata tusimtafute. Yaani alisema anataka tu kusahau, hataki anything to do, hata kuona uso ya mtu kama huyo anymore. That's the only way he can beat this. So alisema hataki investigation, hataki anything. Lakini aliniambia watu kadhaa wameingia jela juu ame protect watoto wengi sana out of this thing. Hii manze, simu inaitwa simu. Hii internet, iPad, computer, sijui tutadu nini. Huyu mtoi karibu ageuzwe akuwe msee wa Kinyambis permanently. Permanently. Thank God nilimuapproach na nikamuongelesha.
Hiyo noma. Hiyo test yake ikakuwa testimony. Sasa hii yeye huiongea kwa church openly. Not long ago alinipigia kunipreachia, kuniambia, "Buda, ulienda wapi? Mbona siku hizi haunaga za church?" Kamwambia, si kazi yangu nilifanya. Si nilikusaidia ukakuwa sawa? Sasa muachane na mimi. Nilishamsaidia, mko sawa. Si mayouth wenzako wengine wako sawa kabisa wenye walipitia through me. Wachaneni na mimi. Wachaneni na mimi ning'ang'ane na Ubuntu na mambo ya Pan-Africanism. I have another big war to fight. Nilimshow hivyo. Nina vita ingine kubwa zaidi ya kupigana. Ya watu wangu, hizi simu, hizi internet siku hizi na watoto, especially America kwenye huwezi ambia mtoto kitu. Figure it out watu wangu. Na hii mambo ya kuto spend time na watoto wenyu ni madouble na matriple. Na for the single mothers, mazee poleni. Wenye ni single mothers na mababa zao hawako kwa life ya watoto, nyi sijui nitamwambiaje. Ni maombi tu. 'Cause how do you even survive? Ulipe bills, uende job. Hata utapeleka mtoto aje akae kwa daycare. Aje. Na 15-year old tunaweza sema ni mtu anaweza keti peke yake kwa nyumba, but not all the time. We unaona kenye kilifanyikia huyu boy. Saa zingine wana need supervision throughout. Mpaka mtoto agonge 18 ana need supervision a lot of the time. Si uongo. Hata kaa si lazima ukue hapo all the time, ana need kuangaliwa always. Gadgets zake zina need kuangaliwa always. Monitoring ile mbaya, ndio by the time ako 18 usikuwe tu umeraise ki empty shell yenye itakublame au kuweko. We simu inaitwa The Wrath of a Cell Phone and the Internet World for a Kenyan Child in America. Na ndio hiyo watu wangu, tunafunza Swahili School of Media Academia. Hapo kwa hiyo website class za Swahili tumeanza kuziload, so register hapo $47 a month. Watoto wenyu waanze kuanza online classes, for every child 47 a month. Register hapo mtoto wako akuwe akisoma Swahili. Tuna load class at least mbili every week, mbili every week. Alafu tutakuaga na Zoom moja at least every week. Tuna meet na watoto wenyu online, tunauliza maswali, tunaongea Kiswahili, hizo vitu zote. Well, sio mimi nina run kitu, ni Esther. Mimi ni marketing ndio kazi yangu, but niko hapo behind the scene watu wangu. So ukisupport kitu pia una support kila kitu, juu Esther is my partner in business. Yeah, watu wangu, I hope mmelearn kitu hapo. Kuweni chonjo na hawa watoto. Sawa. Otherwise, Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukrani.